Kaka wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, Alute Mughwai, amesema familia ya mbunge huyo isingependa kuona suala la ugonjwa wa ndugu yao linahusishwa na harakati za kisiasa, bali ametoa wito kwa Watanzania kuendelea kumwombea. Mwandishi wa MCL Matukio Elizabeth Edward ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mazungumzo baina ya waandishi wa habari na familia hiyo yaliyopangwa kufanyika katika hoteli ya Regency jijini Dar es Salaam hayakufanikiwa, badala yake iliyolazimu ndugu wa mbunge huyo kwenda kuzungumza na waandishi eneo lingine.
Lakini tulitaka tu tuongee na nyie tuwape update za ndugu yetu anapoendelea na mambo kama hayo. Sasa inaonekana kama vile anasema watu
Just leave it. Tutatafuta utaratibu mwingine.
Akizungumza na waandishi wa habari katika mtaa wa Bima Mikocheni jijini hapa, kaka wa mbunge huyo anasema.
Sisi kama familia tunadhani hatuwezi kuidismiss, kuignore serikali. Lazima tuende nao mpaka hapo tutakapoona kwa mfano hiyo njia imefungwa. Lakini sisi kama familia tunataka jambo hili liende kwa utaratibu wa kawaida, sheria ifuatwe bila kuingiza siasa. Siasa kama itakuja ije wakati Bwana Tundu yuko barabarani anatembea.
Aidha, familia hiyo imeendelea kusisitiza kuhusu kuvihusisha vyombo vya upelelezi kutoka nje ili kazi hiyo ifanyike kwa kina, haraka na utaalamu.
Kosa la kujaribu kumuua lifanyiwe upelelezi wa kina, wa haraka na wa kitaalamu ili hawa waovu waweze kujulikana, wakamatwe na wapelekwe kwenye mikono ya nini ya sheria. Inapaswa basi serikali kwa kupitia jeshi la polisi waweze kushirikisha wataalamu wengine wa uchunguzi kutoka nje ili jambo hili liweze kuchunguzwa vizuri na kila upande uweze kuridhika. Ni kweli kwamba sisi ni nchi huru. Ni kweli kwamba tuna vyombo vya upelelezi na kadhalika ambavyo vinapaswa vifanye kazi hiyo. Lakini tumeeleza sababu kwa nini tunahitaji input ya upelelezi kutoka nje kwa mujibu wa sheria. Na sheria ambayo tumeitaja kwenye barua hiyo ni sheria ya ushirikiano katika mambo ya jinai.
Na hapa kaka wa mbunge wa Singida Mashariki akalitaka jeshi la polisi kutosimamisha upelelezi wa kosa hilo kwa sababu ya dereva wa Tundu Lissu aliyeko nchini Kenya.
Kwa nini polisi sasa msimfuate kule Nairobi? Kakaa kule wiki karibu tatu, mnataka arudi ili mfanye kazi yenu. Yaani sasa hivi polisi wamesimama upelelezi kwa sababu mtu mmoja hajarudi. Sisi tuna ubalozi Nairobi. Kama na Nairobi kutoka Arusha pale ni saa ngapi unaenda na kurudi? Saa 4 umeenda na kurudi. Tunashauri wapeleke mpelelezi akachukua maelezo kule.
Ndugu mwingine wa Lissu alijitambulisha kwa jina la Vincent Mughwai akawashukuru Watanzania wanaendelea kumuombea ndugu yao.
Kuna watu ambao wamekuwa wakisali na bahati mbaya sana tumeambiwa hizo ibada zilikuwa zinazuiwa. Kuna watu waliprint t-shirts wanasema pray for Tundu Lissu. Mimi nilikuwa Nairobi nasikia watu walishikwa, ukikutwa na t-shirt hiyo unakamatwa. Sasa jamani, vitu kama hivyo vinatia wasiwasi. Kwa nini uzuie watu kumwombea mtu aliyeumizwa ili apone? Sisi tunaamini dini. Watanzania walio wengi ni waamini wa dini mbalimbali, Wakristo, Waislamu na wengine wanaamini dini za traditional beliefs. Kwa hiyo kwa kifupi nilikuwa nasema tu nitoe shukurani kwa sala zenu Watanzania na kwa michango yenu mbalimbali. Ndugu yetu ameumizwa sana, ana maumivu makali sana. Mimi sijui tunapigwa risasi zaidi ya ngapi huko, sijui 10 na ngapi huko kwenye mwili. Kwa hiyo naomba tuendelee kumwombea ndugu yetu. Kama alivyosema kaka Alute, hali yake inaendelea kuimarika, lakini zoezi la matibabu litachukua muda. Zoezi la matibabu litachukua muda mrefu. Hivyo hizi sala zitatakiwa, tutaendelea Kuomba tumuombee.
Ni umbali wa mita 200 toka ilipo hoteli ya Regency na hapa mtaa wa Bima Mikocheni jijini Dar es Salaam, ambako familia ya Mheshimiwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu imetoa taarifa kuhusiana na maendeleo ya afya ya mbunge huyo. Msimamo wa familia mpaka sasa ni kwamba hawataki swala hili lihusishwe na siasa. Elizabeth Edward, MCL Matukio, Dar es Salaam.